Waswahili wanasema kwamba sikia tu kwa jirani usiombe yakukute, na siku yatakayokukuta kiukweli utalia na kusaga meno. Na wakati fulani wanasema kwamba ukiona mwenzio ananyolewa basi zako tia maji. Nimeanza kwa kusema maneno haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanamke mmoja ambaye siku moja ilikuwa ni siku yake ya furaha sana kwamba anaingia kwenye ndoa, mwanamke huyu anaolewa. Lakini asubuhi ya siku ya kufunga ndoa yake, asubuhi ya harusi yake, ndo siku ambayo mwanamke huyu alipata ukichaa. Hadi hivi sasa ninavyozungumza na wewe ni miaka 18 mwanamke huyu ni kichaa. Najua huwezi kuamini, lakini ni kisa chenye uchungu, chenye kuuma, chenye kuhuzunisha sana. Kikubwa, ungana nami tuweze kujua kiundani stori hii. Ni nini kilimkuta mwanamke huyu kupata ukichaa siku ya kufunga ndoa yake? Hakika dunia ina mambo mengi ya ajabu, ya kushangaza na yasiyoaminika kabisa. Kisa chetu leo kinatukutanisha na mwanamke mmoja anafahamika kwa jina la Faina. Faina hivi sasa ni kichaa, hana akili nzuri. Lakini ukiachana na kutokuwa na akili nzuri, Faina ni mlemavu wa miguu, hawezi kutembea. Faina anatambaa tu, ila alikuwa ni wa kawaida. Baba yake anaamua kushare nasi stori siku ya leo, anasema kwamba binti yake alizaliwa mzima kabisa. Lakini familia hii haikuwa ni familia yenye maisha mazuri. Ilikuwa ni familia tia maji tia maji sana. Umaskini ilikuwa ni kama nyumbani. Hiyo ikawa ni sababu nyingine iliyompelekea Faina kushindwa kumaliza elimu yake ya shule ya msingi, ikabidi aondoke kwenda mjini kutafuta maisha. Ukurasa mwingine wa Faina ukafunguka alipofika mjini, akabahatika kupata kazi za ndani. Baada ya Faina kupata kazi mjini, maisha angalau nyumbani yakaanza kuleta ahueni, mabadiliko. Faina akaanza kutegemewa kwa kiwango kikubwa nyumbani. Kila anachokipata kwenye kazi anayoifanya alikuwa akituma nyumbani. Kwa hiyo Faina akarudisha tabasamu na furaha pale nyumbani. Lakini pia Mungu akamjalia binti huyu akapata mwanaume, wakapendana sana, uchumba ukaota mizizi, mwisho siku wakaahidiana, wakapanga kuoana. Faina akatoa taarifa nyumbani, amepata bwana anataka kumwoa, na wazazi kwa moyo mweupe wakatoa baraka zote binti yao aolewe na huyu bwana. Kiukweli mipango na ahadi za kuolewa Faina zikapamba moto. Tarehe na siku ikapangwa, siku ambayo ndoa ya Faina itafungwa. Baba yake anatusimulia kwa uchungu, anasema kwamba siku moja ilikuwa ni Jumamosi asubuhi. Hiyo ndo siku ambayo ilikuwa imepangwa siku ya kufunga ndoa Faina kwa miaka 18 iliyopita hivi sasa ninapozungumza na wewe. Kiukweli ndugu jamaa na marafiki walialikwa kwenda kushuhudia ndoa ya Faina inapofungwa. Mambo yakawa ni mazuri, watu wakashona sare, marafiki wakajiorganize vikundi mbalimbali vya Faina, wakataka kushuhudia zoezi hili la baraka kwa Faina. Ni lazima aolewe hiyo siku ambayo imepangwa. Lakini Jumamosi ya siku ya ahadi ya kuoana ama Jumamosi ya siku ya ndoa, hapo ndipo kizaazaa kilipotokea. Baba yake anaendelea kutusimulia, anasema kwamba Faina siku yake ya kufunga ndoa aliamka bila kuwa na shida yoyote. Kulipambazuka vizuri, harakati za kuhakikisha sherehe inafanyika na ndoa inafungwa zinaendelea. Watu wanapika, watu wanajiandaa, wengine wanawahi makanisani sale, wengine kwa mafundi kuhakikisha kwamba siku hiyo ni ya furaha kwao. Faina alipoamka akaona kichwa kinamuuma, japo si sana, ila kinamuuma, na yawezekana isiwe sababu ya yeye kuendeleza maandalizi yake ya kwenda kufunga ndoa kanisani. Lakini alipotoka kitandani, Faina aliona miguu yake haina nguvu, kama imekuwa mizito kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alipojaribu kupiga hatua, huwezi kuamini, maskini ya Mungu, Faina alienda chini. Kwa kifupi, miguu yake ikawa haina kazi, hawezi tena kutembea. Faina alipiga kelele kuomba msaada. Mama yake akafika ndani chumbani kwake, akamkuta Faina analalamika kichwa kinamuuma na miguu yake haina nguvu, hawezi kutembea. Lakini baada ya hapo Faina akawa haongei tena, anakoroma tu. Akachukuliwa akakimbizwa hospitali.
Matibabu yakaanza ya haraka sana. Ikagundulika kwamba bibi huyu kama amerukwa na akili licha ya kwamba hana uwezo wa kutembea. Taarifa ikabidi wapewe wageni waalikwa wote waliohudhuria kwenye tukio lile kwamba bibi harusi mtarajiwa amepatwa na matatizo, amepatwa na majanga, akili yake imeruka, kiukweli yuko hospitali amelazwa na matatizo kadha wa kadha. Hapo ukawa ndo mwisho wa shughuli ama tukio la harusi, tena kwa 90% kukamilisha ifike 100. Watu walilia sana, watu walishangaa wakashikwa na butwa. Madaktari wakafanya kadri walivyoweza kwa dawa walizompa, zikapunguza hali yake ya kuchanganyikiwa, akawa yuko nomo, lakini bado akili haijarudi, hayuko sawa kabisa. Baada ya kupewa zile dawa zilimsaidia kwa kiasi, swala lake la kuendelea kuchanganyikiwa likapungua. Lakini jambo lingine ambalo lilionekana ni la ajabu zaidi, miguu yake haikuweza kuwa na nguvu tena. Akachukuliwa, akaruhusiwa kurudi nyumbani. Kuanzia siku hiyo Faina hakuweza kutembea tena na wala hakuweza kuongea tena kitu chochote cha maana. Faina amekuwa kama mtoto mdogo, hatembei, hazungumzi, yani anaonekana hayuko sawa kiakili. Matatizo yote yamemkumba yeye. Na sasa ni miaka 18, na tukio hili lilimkuta siku yake ya kutaka kufunga ndoa asubuhi na mapema. Yawezekana ukahisi hii ni simulizi ya kutunga, lakini huo ni ukweli ninaokusimulia mimi siku ya leo. Niamini kama unaniamini. Yawezekana kuna maswali utajiuliza. Vipi yule bwana aliyetaka kumwoa? Yeye alichukua maamuzi gani au alifanya nini baada ya kugundua bibi harusi wake mtarajiwa amekumbwa na hali hii? Kikweli alikuwa bega kwa bega na alikuwa naye takribani miaka 3 huku na kule akahangaika naye. Lakini uvumilivu bwana huyu ulimshinda kama binadamu. Hapo akakata tamaa kwa sababu hakuona matumaini yoyote kwa mchumba wake, labda atapona na kurudi kama zamani na watimize ndoto yao. Kiukweli ilishindikana, jamaa huyu akaenda zake akachanja buga. Na hadi hivi sasa tunapozungumza na wewe, huyu bwana hajawahi kuonekana tena. Ziko taarifa zinasema kwamba alipata mwanamke mwingine na kwa sasa wamebahatika kupata watoto watatu, na hajawahi kugeuka nyuma kurudi kuja kumtazama mchumba wake ambaye alipata matatizo siku ya kufunga ndoa. Alipata ukichaa na akapata ukilema pia. Mpaka leo hakuna anayefahamu ni nini kilimtokea Faina, alikumbwa na jambo gani. Kila mtu ana lake la kusema, lakini asilimia kubwa wanasema kwamba Faina amerogwa. Lakini kama amerogwa, mbona wamezunguka kwa waganga tofauti tofauti hawajapata majibu? Nini kimesababisha matatizo kwa Faina? Basi jambo hili wamemwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye atakayewapa majibu na yeye ndiye muweza. Kama kuhangaika, wamehangaika vya kutosha kwa miaka 18 hawajapata majibu. Mtaani wanasema Faina labda alichukua mume wa mtu. Watu wengine wanasema labda kijijini hawakupenda Faina aolewe. Kumekuwa na maneno mengi juu ya Faina, hadi hivi leo jibu halijapatikana. Watu wanaumiza vichwa. Ni nini unataka kusema wewe ambaye umesikiliza kwa makini kisa hichi? Kuna jambo gani ambalo limekuingia kichwani mwako juu ya Faina? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini. Hii inaitwa Bongo Leo. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, lakini pia ni kuombe jambo moja. Kama na wewe una kisa chako, ushuhuda wako kwenye maisha yako, basi usisite kunijulisha kwenye comment hapo chini na kuniachia namba yako. Mimi nitakutafuta, tutapangana, tutashare na watu, marafiki na ndugu wa channel hii. Tukutane kwa wakati mwingine.